Kuna watu ambao wanaotaga ya kwamba kuna mazishi. Wakati ambapo unaota kwamba unafanya mtihani, kwa room. Hii inaashiria kwamba kuna mti ambayo imeanguka maybe kwa kijiji yenu, ama you are just in a place na mti mkubwa ukaanguka. Pia kuna watu wanaota, unaona kwamba mtu anaota kwamba katika ndoto amepewa a huge amount of money.
Warm welcome to my testimony, or rather my story on Tales by Nelima, and on our desk is an amazing guest who is gonna share about dreams. If maybe you are out there, you've ever experienced a dream, today he's here. Atakuelezea, atakufafanulia the meaning, the real meaning of that dream. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. In case you are watching us for the first time, kindly make this your home. Welcome, man of God.
Asante. Nashukuru sana kwa wale ambao huenda wananiona kwa mara ya kwanza. Mi naitwa Apostle Samuel Akama. Nimeokoka na ninampenda Kristo. Maana pia niligundua inawezekana kwamba mtu akawa anaitwa mchungaji, mtu anaitwa mtume, nabii, lakini hajaokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Na ndio maana siku ya leo sababu yangu ya kuja kwako katika nyumba yako mahali popote ya uko ni kwamba nikaweze kukuelimisha. Biblia inasema kwamba, na huyu ni Mungu anasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Hajasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa pesa. Watu hawapotei kwa sababu ya kutokuwa katika ndoa, kutokuwa na mume ama kutokuwa na mke. Watu hawapotei kwa sababu ya kutokuwa na biashara. Lakini watu wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa. Na hiyo ndio sababu yangu kubwa kuweza kufika hapa nikaweze kunena na watazamaji. Na leo hii nitakuwa ninaongelea ndoto. Na kabla sijaenda kwa ndoto na maana yao, kuna mambo ambayo pia ningelipenda kuzungumzia kuhusiana na ndoto. Jambo la kwanza ni kwamba kuna watu ambao hawaoti. Alafu pia tuko na watu ambao wanaota, lakini baada ya kuota hiyo ndoto wanaisahau.
Wanasahau.
Yaani unaamka, mtu anakuambia niliota lakini hiyo ndoto nimeisahau. Alafu pia tuna watu ambao wanaota na wanaweza pia wakakumbuka hiyo ndoto. Jambo la kwanza ningelipenda kwamba watu wetu wajue ni kwamba ndoto ni njia moja ya mawasiliano. Na pia ningelipenda tukapate kujua kwamba sio ndoto zote zinatoka kwa Mungu. Ndoto zinaweza zikatoka hata kwa ule ufalme mwingine. Na ndio sababu leo hii nataka tukaweze kuzungumzia ndoto. Na pia kuna watu ambao hawatilii maanani their dream life, yani maisha yao. Ndoto plays a very big role in our lives. Maana number one, ndoto ni njia ya mawasiliano. Mungu anawasiliana nasi katika ndoto. Kuna warning ambayo Mungu anaweza akakupea kupitia kwa ndoto. Kuna mazuri ya good news pia unaweza ukapata kupitia kwa ndoto.
So ndoto, dreams talks of what is current, talks of what is to happen, and can also talk of what happened. Ndoto. So na ndio maana inafaa kwamba tutilie maanani sana, tujue ndoto na maana yao. Na leo hii nitaanza kwa kuzungumzia wakati ambapo mtu anaota kwamba kwao kuna mazishi. Kuna mazishi. Kuna watu ambao wanaotaga ya kwamba kuna mazishi. Na ndoto kama hili, I don't know if I should say it is a good dream or it is a bad dream. But it matters on how you are going to handle it. Wakati ambapo unapoota ndoto kama hii, ni Mungu anakuambia kwamba kuna kifo ambayo inakuja. Mi huambia watu, kukufa ama kufa iko kwenye Biblia, kwamba waliotoka kwenye mchanga watarudi kwenye mchanga, lakini kuna kitu tunaita premature death. Ile kufa before your time. In fact, I know there are people ambao hawatakubaliana na mimi, but according to the scripture, the Bible says ya kwamba atakaye kufa katikati yenu akiwa mchanga atakufa akiwa na 100 years. When you die at 100, you have died a youth. Hiyo ndio measurement ya Mungu. So unapoota hivyo, unafaa kujua kwamba kuna kifo, there is a premature death ambayo unafaa ukaweze kuomba kinyume nayo. Ni kwamba kuna kifo ambayo inakuja. God is warning you. God is communicating to you that unafaa kuomba. Muhimu sana. The second dream that I wanted us to talk about, wakati ambapo unaota kwamba unafanya mtihani, unafanya mtihani kwa room. Hii inaashiria kwamba kuna difficulty, kuna ugumu. Inaweza ikawa ni ugumu wa kipesa. Inaweza kuwa ni ugumu katika ndoa. Inaweza kuwa ni ugumu katika biashara, katika kazi. It signifies hard time coming ahead. So unafaa kufanya kile ambacho unafaa kufanya, ambapo ni kuomba, kutafuta ushauri, kusoma Biblia, kusikia neno is very important. Watu wajue kwamba hiyo inazungumzia hali ngumu ambayo inakuja mbele yako. Number 3, nataka nizungumzie wakati ambapo mtu anaota kwamba a tree, mti unaanguka. Unapoota kwamba kuna mti ambayo imeanguka, maybe kwa kijiji yenu, ama you are just in a place na mti mkubwa ukaanguka. Hii inaashiria kifo cha a very important person in that area yenye wewe uko. So kama ni kuomba, unafaa kuomba, unafaa uombe. Maana hiyo kucancel hiyo inamaanisha ya kwamba kuna kifo ambayo inakuja, na sio tu kifo, ni kifo cha mtu ambaye ni mheshimiwa. So it is very important. Na pia unaweza pata ya kwamba mtu anaota ya kwamba amevaa a black cloth in a dream, hiyo inaonyesha sorrow, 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 sorrow. How do we call sorrow in Swahili?
Ni huruma ama tuite?
Yes. Kuna sorrow that is looming katika maisha yako, katika familia yenu, katika ile ukoo yenu. Kuna uchungu ambayo mnaenda kukuwa nayo, na hiyo uchungu, it depends on how you are going to interpret it. Kuna ndoto ambayo pia inaweza ikakujia ya kwamba in a dream unaona unaombaomba, unaenda hapa, unaomba, unaenda hapa, unaomba. That is another dream ambayo inaonyesha hardship, inaonyesha ukosefu, inaonyesha ugumu katika maisha yako. So ukiota kwamba unaombaomba, you are begging in a dream, unafaa kujua kwamba hiyo ni ishara ya kwamba shame is coming your way. Kwa hivyo what you need to do is to run to your father. Who is your father and who is our father? God is our father. Ndoto kama hiyo usione tu hivyo. Pia kuna watu wanaota, unaona kwamba mtu anaota kwamba katika ndoto amepewa a huge amount of money. Yes. Na unapoota kwamba umepewa huge amount of money, inaashiria financial breakthrough. Number one, inaashiria financial breakthrough. Number two, inaashiria favor, kibali. If there is anything that we need as children of God, we need favor. The Bible says ya kwamba Jesus, that is Luke chapter 2 and verse 42, that Jesus Christ grew in stature, and Jesus found favor with men, with God and with men, both of them. Kwa hivyo hiyo ndio maana nikisikia mtu akisema ati yeye Mungu amemtosha, hana haja na watu, ninamwangalia tu na ninacheka kwamba huyu hajui kile ambacho anasema. Unahitaji kibali kutoka kwa Mungu na unahitaji kibali machoni pa wanadamu.
kutoka kwa watu
Very important. Gone are the days of manna from heaven. In between God and man, there is a man. Mungu akitaka akubariki,
atatumia mwanadamu.
Atamtumia mtu kukubariki. So unahitaji kibali. So unapoota ndoto kama hiyo, jua kwamba inazungumzia kibali chako. And another mistake ambayo huwa tunafanya ni kwamba mtu anaota ndoto na anaiachia pale. Unapoota ndoto yoyote, unafaa kuact on it. Sio tu eti uote na uiachie hapo. Oh, ati niliota. In fact, njia nzuri, kama ni ndoto ya kucancel, unafaa uicancel immediately umeamka. Usiongojee after 2, 3 days ndio unarudi kuicancel. Kama ni ndoto ambayo ni ndoto nzuri, you should claim it immediately umeamka. So hiyo pia watu wanafaa kujua hiyo. Don't claim it after many days.
Another thing about ndoto, mtu anafaa kujua kwamba hii ndoto anaambia akina nani. The problem with Joseph kwa mandugu zake ilikuwa ni kuwaambia ndugu zake ndoto yake.
ndugu zake
Not everybody believes in your dream. And in fact, there are some people ambao they are able to interpret your dream. The moment unawaambia, they know how to interpret the dream, but hawana moyo mzuri. Their heart is evil. So the moment umewaambia, they can divert the dream. They can divert the dream kwingine. So pia unafaa kujua ni akina nani ambao unashiriki na wao. I was asking myself, kama Yusufu angekuwa mtu wa kuamka asubuhi na kuambia mandugu zake vile ambavyo ameota, basi kuna mambo ambayo Yusufu alipitia asingepitia. So unapoota ndoto, ona kwamba unaambia nani, act on it immediately. The Bible says ya kwamba mkulima alipanda mbegu, then an enemy akaja usiku na akaweza kupanda magugu. But there's something interesting that we need to understand. The following day, tayari hiyo magugu ilishaota. Hii mambo ya kuota alafu unaacha hiyo mambo after one month ndio unasema. Kama ilikuwa ni ndoto ya kusaidiwa, it was a warning. Tayari hii one month imeshakuwa established itafanyika.
In the physical realm.
In the physical realm. Lazima. So ota ndoto na udeal nayo saa hiyo. So hiyo inaashiria financial breakthrough, inaashiria favor and financial blessing. Very important.
Kuota pesa nyingi.
Kuota pesa nyingi kwa ndoto. That is just one of the dreams ambazo zinaashiria kunini, zinaashiria mambo na pesa.
Lakini Mchungaji, sijui nyinyi wachungaji mna interpret dreams vitofauti.
mambo na favor.
Maanake nishawahi sikia mwingine akisema ukiota pesa ni umaskini. Ati ukiota pesa nyingi inaashiria umaskini. I don't know.
You see, There's something that happens about dream.
nieleweshe kidogo.
When someone comes to you for the interpretation of the dream, you can't just say ya kwamba huyu ameniambia ameota pesa nyingi ama huyu ameota pesa, hiyo ni umaskini. No, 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 no. One dream, for you to interpret dream, and this is where ningependa kuwaambia our listeners ya kwamba unapoenda kwa mtu kuinterpret dream, uombe Mungu akusaidie ni nani. You cannot just take a dream ati sijui pesa hiyo ni dream mbaya, uote kingine ni mbaya. Dream, for a dream to be interpreted, before I answer what you have just asked, kunafaa mchungaji ama mtumishi wa Mungu ambaye ataangalia vile hii dream vile ilianza, eh? Aangalie vile ilienda, aangalie hapo katikati, aangalie mwanzo, katikati na mwisho, ndio aweze kuinterpret dream, because one dream, and we are going to see it here, one dream can have different meanings.
So unaweza kuwa kwamba mmeota ndoto zinafanana, lakini kuna kitu ambayo inakuja
kuitofautisha.
Kutofautisha. Kiswahili. Yes, but I'm trying. So tutaendelea, nitawaambia hapo. Ukiota kwamba you are putting on a black cloth. Yani sio hiyo ya Kiswahili. When you dream ya kwamba umevaa
vazi nyeusi, Oh.
vazi lakini kombo. Yani huku Ah, thank you.
inside out, eh?
Ukiota kwamba umevaa nguo inside out, hiyo inaashiria rejection. Because hata kwa maisha ya kawaida ukikutana na mtu na aone kwamba umevaa, maybe if it is Nairobi, unajua in Nairobi and also in this our country and even in other countries, we have come to a level whereby every man for himself, God for us all. Lakini kama ni mtu anakujua, hatakuruhusu uvae nguo kombo. So hiyo inaashiria rejection. Kwa hivyo ukivaa nguo kombo ni rejection na pia inaashiria hatred. Yes, na pengine ukichunguza maisha yako utaona kwa kweli I am being rejected. Utaona vile ambavyo kuna hatred that is going on in your life. So you have to pray on kulingana na vile ambavyo Mungu atakupea mwongozo ya kuomba. But there is another dream, if you dream, karibu zifanane. There is another dream that if you dream ya kwamba umekutana na an influential person, unaweza ota kwamba umekutana na rais, unaota kwamba umekutana na Bill Gates, nao wengine, mention them. Hiyo ni ndoto ambayo inaonyesha ya kwamba you will be a great man.
Wow.
You will be a great man. And ukiangalia hata Joseph alikuwa anaotanga mandugu zake wakimuinamia. Na hivyo ndivyo alivyokuja kukuwa waziri mkuu. In fact, in a foreign land, in a foreign land, in a foreign land. Najua kwamba kuna wale ambao wanatutazama na wako kwa nchi ya mbali na wanasema ya kwamba niko kwa nchi ya wenyewe, itakuwaje? Joseph became a prime minister in a foreign land. Kuna tu kitu ambayo watu hawajui, na mimi nimekuja kujifundisha ya kwamba mtu akiwa katika nchi ya wenyewe kuna a special favor ambayo Mungu huachilia katika maisha yake. And if you can only know that, you will utafanikiwa. So what you do is just to activate it, activate that grace ya kunini katika nchi ya wenyewe. If you dream of a lost wedding, ile unasema kwamba umepoteza ring, umepoteza pete ya harusi. Kuna watu wameota hiyo. Hiyo inaashiria kwamba relationship yako, it signifies a broken relationship. Na unaweza Pata maybe uko kwa marriage ama uko kwa uhusiano, alafu unaenda unaota ya kwamba umepoteza your ring. That one stands for a broken relationship. And it might not only be relationship kati yako na mume wako ama na your husband ama your wife to be. Pia hata uhusiano wako na Mungu unafaa kuangalia sana, because the Bible says ya kwamba kanisa ni bi harusi, Kristo ni bwana harusi. So unafaa kuangalia hiyo sana. And if you dream that nyuki, kuna watu ambao wanaota kwamba nyuki imejaa kwao, kwa boma zao ama kwa nyumba yako, hiyo inaashiria danger. There is danger ahead, there is calamity. Chunga sana, pray against any trouble ambayo inaweza ikakukuta. So unafaa kuangalia hiyo sana. Lakini ukiota that you are gathering firewood. Najua when we were growing, bado tulikuwa tuna gather, tunaenda kutafuta kuni, tunaleta. In fact, it was even done with, hata men were doing that. Now sasa ukiota kwamba umeenda kutafuta kuni, hiyo inaashiria mateso ahead of you. Hiyo sio ndoto ya kusema niliota ile maisha yetu ya kitambo ile ya kuendea kuni and we were with so and so. My friend, hiyo inasimamia
mateso ama shida.
Mateso ama shida. So ingine ni kwamba unaota kwamba uko naked. And that is where I'm going to go back to your question. Mtu anaota kwamba ako uchi. Hiyo ndoto unafaa kuangalia ulikuwa uchi na ulikuwa wapi. Ukiota kwamba uko uchi na uko mahala ambapo kuna watu, hiyo inaashiria aibu, inaashiria disgrace, shame, maisha ya aibu. You should pray against it. Lakini pia unaweza ota kwamba uko uchi na uko kwako, uko uchi kwako. Hiyo sio ndoto mbaya. Kwa ndoto zote uko uchi, lakini kwa moja uko na watu na kwa ingine uko kwako kwa nyumba. Inaashiria freedom. You have been freed from bondages. It's like mtu aote kwamba ako kwa choo, anaenda haja, na mtu mwingine aote ya kwamba kwake kuna kinyesi kila mahali. These are zote zinaguza kinyesi, lakini zina maana tofauti. Mtu akiota kwamba yeye Anatoa, ako kwa choo, anaenda haja kwa choo. Hiyo kwanza, when we talk of a toilet, tunazungumzia mahali ya kurelease vitu chafu. So ukiota ndoto kama hiyo kwamba uko kwa choo, ina maana kuna vitu unatoa vitu mbaya. Pia inaashiria repentance. Pia inaashiria, hata inaweza pia ikaashiria magonjwa, ile ugumu umekuwa nayo inakuondokea.
Wow.
So if you meet someone who does not know, that is why there are some people that when they call me to interpret for them dreams, ninawaambianga, "Give me some time, I pray over it." And I will start by canceling anything evil ambayo inaweza ikafanyika before niweze kujua where the dream ama the meaning of the dream. So ukiota hivyo ina maana mara mbili. So being naked, ukiota kwamba uko mahali ambapo watu wako, iko na maana tofauti ambayo nimesema ni aibu, kutoheshimika. Kuna watu ambao hawaheshimiki hata wakifanya nini. Hiyo ndoto ingine, ukiota kwamba umepita mtihani, ujue kwamba umepita, sio kufanya, umepita. Hiyo inaashiria promotion yako. Maybe kuna promotion ambayo umekuwa unangoja, ama there is a promotion that is coming. So it is just a way in which God anakuhakikishia, lakini pia usiachie hapo. Unajua kuna watu ukiwaambia tu wewe naona unaenda kutajirika, badala ya kufanya bidii au
Aombe sana, anakaa tu sasa.
Wanakaa tu eti kwa sababu mchungaji alisema. Kuna sehemu ya kila mtu kufanya. And this is why at times washirika wanatuwekanga kwa shida. The man of God prophesied to me that I was going to be a millionaire. Now it is 12 years. Sijaona.
I'm still poor.
I am still poor. If you don't act on what has been spoken over your life. Can I show you something in the Bible? Mungu anamwambia Esau, "Nenda utafute mnyama mzuri ambaye babake alikuwa anapenda, uje unitengenezee nikubariki." Lakini Jacob akasikia kupitia kwa mama yake. Wakati Esau bado ameenda kutafuta huko, Jacob yeye ameshaingia pale na mama yake wametengeneza, wameleta. That is why I always tell people, a prophecy for one is a prophecy for all, depending on who will act on the prophecy. Kwa hivyo, haya mambo tunafundisha. Someone said, "Well done is better than well said." Yes, you have to act on what. So ukiota kwa wewe, yani wewe Kwa ndoto yako unaotanga tu na watu ambao walikufa. Kuna watu ambao watakuambianga kila siku anaota mama yake, anaota shosho, anaota. You should pray against death. Maanake ni kama maroho zao zinakuita. Unaonaga, I know some people here wataniambia kwamba unajua niliota baba yangu akiniambia kuja kuja, mwenye alishakufa. So hiyo inasimamia kwamba there is death that is looming. Kuna vile ambavyo kifo inakutafuta. You just need to pray against it. Na ukiota kwamba mnazika tena, mlishazika mtu, and we have to be very sensitive because there is someone who will tell you ya kwamba si juzi mmekuwa na matanga. So hiyo ndio sababu unaota. My friend, ukiota hivyo usiachie hapo. Ina maana ya kwamba matanga ingine
inakuja.
Inakuja. Do you know one thing that people should know? Ya kwamba shetani, yani ile tamaa ambayo shetani ako nayo ni ya juu sana. Anataka tu akianza kitu, anataka tu aiendeleshe, hataki kuimaliza. Kuna pia mtu ambaye ataota ya kwamba anateka maji ama anachota maji. Hiyo ndio tumezoea. You know where I come from, huwa tunasemanga ya kwamba mtu kutoka kwetu hawezi ishi kwa nyumba moja na Kiswahili, but me I am trying. So ukiota kwamba kuna maji ambayo unateka na ni maji masafi. Pia unaweza ukaota maji machafu. Nazungumzia maji masafi. That one stands for blessings.
Maji masafi.
Kuna baraka ambazo zinakuja. So that is a good dream. Yes.
Maji masafi.
Maji masafi.
Okay.
Lakini machafu is another thing. Ukiota kwamba umevaa nguo mpya, hiyo inaashiria mabadiliko, which is positive. Inaashiria new level, kupandishwa to another level. Yaani unaweza kuwa kwamba uko kwa level, ile level uko ndani, Mungu anataka akupandishe katika level nyingine. So usiache kuiombea eti kwa sababu uliota hivyo. Act on it. Claim it hadi ikuje kufanyika. Pia unaweza ota nyoka. Ati nyoka iko kwa kitanda yako, ama unaota ya kwamba nyoka iko chini ya kitanda yako. Hiyo ebu angalia vizuri, there is attack, na sana sana ni attack kwa marriage yako. Watu wengi watakuambia kwamba before niachane na mume wangu, niliotanga nyoka. Nyoka simplifies attack. And this attack inaweza ikawa pia ni attack ya uchawi, lakini ni ya kuharibu marriage yako. So hiyo is not a good dream. Iombee.
Maybe just on that, Apostle, nilikuwa nasikia there is this friend of mine alikuwa ananiambia kwamba aliota nyoka iko ndani ya maji na iko na, is it ni pembe ama pembe kama mbili?
Yes.
And it tried to Him.
Yes.
But haikuweza, ilijaribu kumattack na pembe mbili, nyoka kubwa iko ndani ya maji masafi.
Yes.
But haikuweza kumattack. Maybe hiyo inaashiria nini?
Okay, kama ilijaribu kumattack na haikumweza, it means that there was a bad thing that was to happen to, is a she or a he?
No, a she.
Yes. There was a bad thing that was to attack her, but it did not happen. Hiyo ndio maana aliona kitu kama hiyo. Yes. Kwa hivyo kulikuwa na an evil agenda kwa maisha yake, lakini haikumpata. Ukiota kwamba unarudi shule, unarudi kwa lower classes. And I always tell people, mi ukikuja kwangu nikuinterpretie ndoto ya shule, nitakuuliza uliota ukiwa shule, what were you doing? Because it is not just school. Kuna mtu akiota tu mambo ya shule, yeye anajua hiyo ni this one. Ni wakati ambapo unaota kwamba unarudishwa darasa la chini. Maybe you are in college na unaota secondary, ama uko secondary na unaota Primary.
primary.
Ama hata uko kwa primary lakini uko kwa upper class na unarudishwa Lower class.
lower class.
That one stands for limitations. Hiyo inaashiria limitations. There are people ambao kuna vitu ambavyo wakiangalia wanaona kabisa kwamba wanafaa kufanya, lakini they are limited because of one, two, three, they cannot do them. And at times God will not only show you in a dream what is coming, but God can communicate to you on your present situation. God is just showing you that where you are, this is what is happening in your life. Inaashiria setbacks, kurudi nyuma. So if maybe you are to be promoted, you know, but unaota ukirudishwa huko kwa lower, ama yani mahali ulishatoka, even in your old house. Kuna unaweza ota ya kwamba mmerudi kwa ile nyumba yenu ya nyasi, ama ile nyumba ambayo mlianzia maisha, huko ndio umerudi. Pray against setbacks. Jua kwamba setbacks zinakuandama.
Na kuna mtu alikuwa ananiambia pia, umeguza pale pa nyumba.
Yes.
Alikuwa anaota yuko pale kwa ile nyumba yenye anaishi, lakini ilikuwa inakaa bit different, ni ground floor, lakini sasa yani kwa hiyo ndoto alikuwa anaona kama she owns that house, eh? Ilikuwa ni yake na wageni walikuwa wanakuja, wamekuja kuona mtoto, na hiyo nyumba ilikuwa ni yake. The discussion that was going on ilikuwa kwamba nyumba ni yake. Hiyo inamaanisha nini?
Ati anaota?
Alikuwa anaota mahali ambapo anaishi, aliona ni kama yuko mahali pale tu.
Yes.
Na kwa hiyo ndoto, although kulikuwa na some changes, kulikuwa na wageni wanakuja kuona mtoto wake na wamebeba zawadi, watu ambao anawajua wanashiriki nao.
Yes.
Na hiyo nyumba ilikuwa ni yake sasa. Katika hiyo ndoto inaonekana ni yake, amenunua hiyo nyumba.
Okay.
Yeah.
Well, when we talk of a house, we are talking of a family, we are talking of unity, because people, so that one dream inaashiria umoja katika familia. And at the same time inaashiria kukua Kuweza kutawala the family, because it is now like she's in her home. So inaashiria dominion. Inaashiria being in a position to control what is happening in your life. Yes.
Okay.
And it also pia inaashiria favor, kibali. Ndio maana analetewa gifts. Yes, in the dream.
Oh, okay.
Yeah. So pia kuna ndoto ambayo mtu anaweza ota kwamba amepoteza simu.
They are very common.
Ni ndoto ya kwa wengi, ni ndoto ya kawaida. Na kwa wengine anasema kwamba nao nianze kufanya nini? Kuweka hii simu yangu vizuri kwa sababu niliota nimeipoteza. That is how some of us, we interpret dreams, just carnally. But do you know what it means? Kupoteza simu kwa ndoto inaashiria kupoteza connections.
Connections, yeah.
Yes. So, no, there are people who are connected kibiashara, kikazi, lakini ukianza kuota ndoto hata kibiashara, hata uko pale uko na macustomers na unaota kwamba unapoteza simu, jua kwamba unapoteza, it's about connections zako. Watu, kuna uwezekano usahaulike, watu wakusahau. Kuna uwezekano kwamba watu ambao wangefaa kukusaidia wakuondokee katika maisha. So ukiota unapoteza simu, my sister, my brother, ukiota hiyo ndoto, ombea connection yako, na ni connection nzuri. Ombea hiyo connection isipotee, usipoteze watu. Alafu pia kuna kandoto ambayo watu wanaotanga ya kwamba wanafanya tendo la ndoa, tendo la ndoa na strangers, watu ambao hawajui. Hata unaweza ota ya kwamba unaota ya kwamba mtu ambaye mnafanya naye tendo la ndoa haumuoni uso. This is not a good dream. Na hii inaashiria number one, hindrance. Inaashiria hindrance. Apart from hindrance, inaonyesha ya kwamba kama we ni mwanaume, you have a spirit wife. Na kama wewe ni mwanamke, uko na a spirit husband, which is not good at all for your life. Do you know, mama akiwa na spirit husband, number one thing that happens kwa familia ambazo, for example, tuanze na mama. Huyu mama ameoleka, but in the realm of the spirit inaashiria kwamba ako na mwanaume mwingine. Na kama vile kila mtu anajua kwamba wanaume, they are very jealous. So the moment mwanaume amemuoa mke ambaye yuko na spirit husband, tayari ako na adui ambaye ni yule spirit husband. Na manake the spirit husband anakuwa na wivu na huyu mwanaume.
Mwanaume wako, the real husband.
Yes, the real husband. Thank you. And kuna vitu ambazo hufanyika. Jambo la kwanza ni hardship kwa mwanaume.
Maanake the spirit husband anajaribingi njia zote kufunga njia za the real husband. So huyu mwanaume ataanza kuexperience maisha magumu. Hata kama alikuwa tajiri, ataanza kupoteza, ataanza kudidimia. Kwa nini? Kwa sababu ya ile vita ambayo the spirit husband to your wife ako nayo na wewe. Jambo la pili ni ugomvi. The spirit husband anatumia ugomvi as a way of separating you two. Do you know? That is why there are people ambao at times they argue over things ambazo hata hapo baadaye wanajiuliza, what were we arguing over? Ugomvi. Number 3 ni magonjwa. Magonjwa ambayo haishi. Hii ikitoka ni hii. Na kuna na hata huyu mwanaume akiendelea kujikalisha, inafikanga hata mahali yule sasa spirit husband anamuua huyo. There are women who will tell you, my first husband died, my second husband died, my third husband died. Kuna wale ambao wanazika hata wanaume watano. Kwa nini? Kwa sababu ya spirit husband. It is very dangerous. Na watu, if there is anything to deal with in a marriage, is this called spirit husband. Jambo lingine ambayo hufanyika wakati ambapo mtu kama mwanamke ako na spirit husband ni kwamba wanapotezanga ile hamu ya kukua pamoja kama mke na mme. Kwa sababu before hata washiriki ngono, because umesikia spirit husband, it can detect your plans today, your plans in 2-3 days to come. So unapata kwamba huyu mwanamke anashiriki ngono, huyu spirit husband anashiriki ngono na huyu mwanamke. By the time mwanaume anakuja, mme, real husband, hakuna ile hamu. It is very dangerous. Na watu wanafaa kuomba Mungu awasaidie kwa hiyo.
Na maybe hapo kwa spirit husband, na inaweza kuja kwa sura ya mtu, ama hiyo inatumia familiar spirits. Inaleta sura ya mtu fulani maybe.
Yes.
Mwanamke anaota kwamba anafanya ngono na
Inaletanga sura ya mtu. And in fact, even witches wanaweza wakatumana spirit wife ama spirit husband kwa familia. Because it is a spirit, and witches can summon a spirit ije kwako. And one of the things ambazo pia spirit husband, sana sana spirit husband, hufanya kwa wake wa watu ni kuleta ile low Selfish,
Self-esteem.
Self-esteem. People who have gone through this for long wanajidharau, wanajionanga hata hao sio kitu. Some of them hata wakifanyiwa kitu wanasema kwamba "I am nothing." So unapata kwamba hata akidharauliwa, akifanyiwa nini, ako tu hapo. Maanake anaanza kukua na akili ya kwamba she is not worthy, she is just nothing. Inaleta low self esteem. So inaweza kuja na sura ya mtu ambaye hata ama unaona kwamba huyu mtu unamuona tu nusu au muoni yote. So lakini kwa haya yote Mungu anaweza.
Kuna ule alikuwa ananiambia hiyo spirit husband ilikuwa inamkujia, inaleta sura ya watu ambao wako karibu sana nao, watu ambao ana relate nao kwa ukaribu. Even brothers, cousins, friends, closest people.
Yes, inaweza fanyika hivyo kwa sababu jambo la kwanza, there are even thoughts that huyu mwanamke ataanza kucreate. Could it be that this man kuna vile ananiendea mahali? Could it be? No, the enemy anapenda kujificha, so anaweza akajificha in a way that hata ukaanza kuchukia watu ambao ni wa karibu. And okay, it was not supposed to be sehemu ya hii, but allow me just say it.
It's okay.
Do you know that unaweza ukaletewa sura ya baba yako lakini sio baba yako? Hiyo tu ni kukuconfuse, kukuconfuse. Kwa sababu imagine you go tell your husband, "Niliota nikilala na baba yangu." Unajua huyu husband ataanza kukuuliza, "Tell me about your father when he was alive. Alikuwa mtu mzuri kweli?" Such things. Na hapo inaanza kucreate tafsira nyingine. Na pia hiyo kuota kwamba unalala inaletanga hindrance sana, vizuizi vingi before you can reach your destiny. So it is not a good dream. Lakini pia kuna ile unaweza ota kwamba unaoga na sabuni katika ndoto. Hiyo inaashiria cleansing, cleansing, and not just cleansing, it is a divine cleansing. Mungu anakusafisha, Anakutakasa.
Anakutakasa.
Mungu anakutakasa.
Na pia ukioga na maji masafi.
Same. So now it is same dream. The only difference ni kwamba hii ulikuwa na But ukioga kwamba una nini na maji safi, bado inaashiria cleansing.
sabuni.
Amen.
Wow.
Asante.
That was so deep. Huh? Kuna hii ndoto pia nilikuwa naambiwa na rafiki yangu. Alikuwa ananiambia kwamba she was dreaming, alikuwa anaota mume wake yuko uchi. Umetaja mambo ambayo ya uchi. Yuko uchi na amejifunika sehemu za siri, lakini yuko kwa nyumba, yuko pale kwa balcony. Then they had a house girl. House girl yuko pale, ni kama alikuwa anajaribu kutoroka. So alikuwa ananiuliza hiyo inaashiria nini? Since you are here.
Mwanaume anajaribu kutoroka?
No, not a man.
ama House girl?
House girl anajaribu kutoroka na mlango wa nyuma.
Yes.
Yes.
Na huyu mwanaume ako
uchi, na amefunika sehemu zake za siri.
za Siri.
Yeah.
Yes. What is happening there?
Inaashiria ya kwamba huyu house girl kuna vile ambavyo I'm looking for a way to put it. It is a way that this house girl kuna kitu ambayo alikuwa anakuwa lured to, but hakuwa anataka. May not be necessarily huyu mwanaume, huyu mume wake ambaye anaona kwa ndoto. Maybe is not even huyu mwanaume.
Because she said also that after she dreamed that dream, after like 2 days, she found that house girl with madawa ya ukimwi. Yeah, alikuwa anatumia madawa ya she was HIV positive. So she was telling me it was like God alikuwa anamrevealia the kind of the house girl ambaye alikuwa naye. I don't know, to you, what is the meaning of
Yeah, so you see, when huyu anatoroka, it means ya kwamba huyu mwanaume, that is why I've said not necessarily. What I'm saying, number one, inaweza kuwa na two meaning. Another meaning is that huyu mwanaume kukuwa hapa ni Mungu alimfunika kwa kuingia kwa majaribu ambayo ingeleta shida. That is why unaona kwamba huku amefunika, lakini huku Yes.
Wow, and then another one. Oh,
Another one?
Ni ile yenye nimekuambia kwamba Mungu alikuwa ana reveal the type of the house girl ambaye alikuwa naye.
Yes.
Okay.
So Mungu alikuwa anamuonyesha the kind of the person ambaye anakaa na yeye. So kitu kikubwa kwa hiyo ndoto is that God protected. Anything would have happened, lakini Mungu alizuia. Na pengine kulikuwa tayari kumeanza kukuwa na ile kukaribiana, but it did not happen. It's God who protected them. Yes.
Na labda tunapomalizia, huwa nasikia kuna different types of dreams, eh? Kuna ile kitu ambacho unawaza, you just think of it, then ukilala you dream.
Yes.
Na kuna, unajua, people, they don't know, most people, they don't know how to differentiate those dreams, eh?
Yes.
Mtu ameota akula nyama, amekula nyama, anaota akila nyama, then anaitranslate kwamba ni ukweli. Na kuna vitu ambazo umetaja kwamba mambo ambayo yanakuja, mambo yaliyopita, na maybe mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Maybe in a minute, watu wanaweza differentiate aje those dreams?
Sasa hapa ndio mahala ambapo tunahitaji sasa mtumishi wa Mungu akuje kwako, muulizane, akuulize maswali, kwa sababu no, the problem with most of hawa watu wanakujanga kwetu. I remember there was a time kuna mtu alikuja nimuombee kwa biashara yake. Then Roho wa Mungu ananiongoza kwamba nimuulize uhusiano wake na mke wake uko aje. Do you know what he told me? Mimi sijakuja kwa mambo ya mke wangu na mimi nimekuja uniombee biashara. Kile kitu ambacho hajui ni kwamba Mungu amenionyesha kwamba kinachoendelea, the reason to why biashara yake haisongi ni kwa sababu ya vile ambavyo anaishi na nani?
Na mke wake.
Na mke wake. So kwa hilo swali ambalo umeniuliza, hapo ndio sasa tunahitaji service ya a man of God. Atakuuliza maswali. At times atakuuliza hata, which is your favorite meal? Atakuuliza, ni nini unawazanga sana? So from From the counseling session, this man or this woman of God will be able to help you interpret your dream. Yes.
Na watu ambao husema akiota kitu lazima kitokee.
Yes.
Hata kikuwe kibaya lazima kitokee. I've grown up nikisikia watu kama hao. Even in our village, mtu anasema nikiota lazima kitu kitokee. Maybe talk about that a little bit.
You know, it means ya kwamba this person has a very strong communication network na Mungu ama na huo ufalme mwingine. Kwa sababu sio ndoto zote zinatoka kwa Mungu. So huyu mtu huenda ndoto zake ako na link, a very strong link kati yake na ufalme wa giza ama kati yake na ufalme wa Mungu. Kwa sababu pia there are people, na ukiangalia hizo ndoto zake, such people, most of their dreams hizo wanasemanga ati lazima zifanyike, zinakuanga bad dreams. Go investigate. Unaonanga hiyo lazima ifanyike hiyo, nyingi zinakuanga ni vitu mbaya mbaya. Lazima mtu akufe. Lazima mtu aachishwe kazi. Lazima mtu waachane. Hapo ndio sasa a man of God will be able, even you unaweza kuwa na huo uwezo. When we talk of a man of God, we are not only talking of a pastor, we are not only talking of a prophet, we are not only talking of an apostle. Even mtu tu kule, mtu ambaye ameokoka, you are also a man of God. The only thing ni kwamba kuna vitu ambazo hauwezi ukafanya kwa sababu hujawekwa wakfu.
Wow, amazing.
Yes.
I beg we stop there.
Asante.
This topic is quite wide.
Asante.
But we will continue next time.
Thank you so much.
Maybe, man of God, as we wrap up, you can give us a parting shot.
Yes.
And tell our audience where they can find you in case they want to reach you.
Yes. Mimi kile ambacho nitawaacha nayo ni kwamba kwa hayo yote ambayo tunasema, Jesus Christ ndiye anachukua nafasi ya kwanza. Kwa hivyo ukimkimbilia Yesu, kuna mambo mengine mabaya yanayokutendekea yatakuacha hata bila wewe kuombea. Mengine, sio yote. So mimi tu ningependa kuwaambia kwamba muangalie uhusiano, angalia uhusiano wako na Mungu. Kama hujaokoka, okoka. Okoka, wokovu ni bure. Wokovu tayari umeshalipiwa. Namba yangu ni 0722 72 78 67. 0722 72 78 67. Amen.
Thank you so much, Pastor Samuel Akama.
Yes.
For the wonderful message.
Yes.
That you've shared with us.
Amen.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories like this to come. Bye bye.